Nitawacha mpigane.
Eh?
Unajiona uko na nguvu, si ndio?
Eh? Ndio nakuuliza mali ya kijana yangu.
Nitawacha mpigane.
Unajua
Hebu achia hapo, achia hapo kupigana.
Aje.
Acheni kupigana.
Anajifanya sana ako na nguvu. Nikuangushe wewe.
Acheni kupigana wallahi, acheni. Bwana Fresh, mambo vipi kwa mara nyingine zaidi? Mimi najulikana kama Brighton Thee PL. And guys, thank you so much kwa ile support ambayo mnazidi kutupa pale. Naona sasa hivi tunaelekea 70,000 subscribers. Unajua isingekuwa ni uwezo wenu pale, hatungekuwa tumefika mahala hapa. For that reason, lazima tuseme ni shukrani za dhati kwa hilo jambo bora tena zaidi. Na kama kawaida guys, unajua tunaendelea kufuatilia ile story ya Badimalo, tuone kama mali yake yatapatikana ama itakuwaje. Ukiona hapa niko na Shaniz na niko na mama Badimalo. So Shaniz amesema ya kwamba kuna jambo bora zaidi anadai kuongea na huyu mama, ikabidi sasa tumetafuta huyu mama tukasema ya kwamba tunaweza kuja hadi kwake pale, lakini akaniambia kwamba hataki wageni kwa nyumba yake, so ikabidi akateremka kutoka kwake hivyo kidogo, ndiposa tufanye mahojiano mbili tatu tujue mambo yatakuwaje. Mama Badimalo, mambo vipi? Mambo usimame hapa penye kamera itachukua vizuri.
Okay.
Mambo vipi?
Okay, mambo kwangu mimi bado haijakuwa mzuri. Eh.
Bado inaendelea.
Mambo inayumba yumba tu. Yeah.
Shaniz, vipi?
Niko poa, mi personal.
Na leo ni kama hutaki kukaribia mama Shaniz, mama Badimalo, kwa nini?
Juu naona, si unaona tu vile hadi yako.
Hamtaki kukaribiana. So guys, imelate, nataka tumalize kitu fasta fasta tujue itakuwaje. Shaniz, wewe ndio uliniambia unataka kuongea na mama Badimalo, na mama Badimalo akasema huwezi fika kwake. Nia yako ilikuwa kufika kwake pale, si ndio? Lakini akakataa akasema acha niteremke nikuje tupige gumzo. So hebu mwambie ndio huyo hapa. Najua amefanya heshima kuja hadi hapa kukusikiza.
Unajua tangu hii drama yote ianze, hatujaisikizana. For first hatujaisikizana na Mama Steve, si ndio? Hadi yeye mwenyewe anajua. I guess hiyo ndo kitu imefanya asiniallow kufika kwake, though sikuwa nataka sana. Secondly, nilipatana na bwanake, that's Baba Steve. Aliona vile kulienda. So mi siwezi mwambia I'm sorry first of all.
Na kwanza nikuulize before uende mbali sana. Kuna vile ambavyo uko attracted kimapenzi na baba Steve?
I was, but alinikataa. So sijui tutamaliza aje. Maybe nikimeet na yeye tuongee, then we see the way forward.
So you are still interested.
Yeah.
Na Rasta akisikia story kama hiyo jamani, mambo yatakuwaje?
Atasikia aje? Si ali revenge. Like si hadi huyo ali sijui what the fuck walifanya wakiwa wawili. Si walikuwa wanataka hadi mi nisikie hivyo. So me I'm okay.
Okay. Mama Badimalo, labda unaweza tueleza kwa upesi yani, na labda ni jambo gani ilifanya ikafikia pale, ama pia wewe ulikuwa attracted to Rasta?
Ndio. Hapana, mimi sikuwa attracted to Rasta. Hapana. Rasta kwanza ni adui yangu, hatuwezi patana. Hapana. Rasta ni mimi namdai. Ndio. Wakiwa pamoja na Shaniz. Yes.
Unamdai kivipi, hela ama kimapenzi?
Na mdai hela, pikipiki, yaani mali yote alikuwa amepatiwa na kijana wangu.
Badimalo, Alright.
Yes. Hiyo ndio nafuatilia zaidi, sina haja na Rasta. Ndio.
Shaniz, tunakusikiza.
Unajua mbona hao wanazitisha like ni kama wao ndo walinitumia, like shida yao iko wapi? Unajua hii kitu ingekuwa ni mimi na wewe na Steve, like Steve ndo anaitisha do, unaona? Assume mi nilete mamangu ama nilete one of our relative members. Si unaona? Si hadi mi wanaweza nitetea cause he had the right to send me the money, right?
Wacha kusema hivyo. Steve ni mwanangu. Umenipata?
Na pia mi ni mwana wa mtu, si ndio?
Steve ni mwanangu.
Si pia mi ni mwana wa mtu, ama si pia mi ni kiumbe nilizaliwa?
Na mali unastahili kurudisha.
Okay, tuangalie kama itarudi basi.
Mali unastahili kurudisha. Unafaa kujua hivyo.
Tutasikizana ile siku unless wewe mwenyewe utaacha kuitisha hizo vitu zote. Hiyo siku ndo tutasikizana, right?
Wewe ongea tu.
Na si nishamaliza kuongea already.
Ongea tu.
Ama unataka nizizae? Naweza zaa vitu.
Ni nini umenitia hapa nje kwanza?
Na nilikuwa nakuitia hiyo.
Sina time yako mimi. Ni nini umenitia hii?
Na mbona umekuja kama una time? Ulikuwa unadhani nitafanya nini kwa na mimi nakuuliza, unajua wewe ndo unanileta juu.
Sasa unataka kuanza kuongea vibaya?
Mimi nikikuja hapa I was happy for by the way, acha nikwambie nilikuwa happy hadi umeona moods zangu.
Afadhali wewe uko happy. Afadhali wewe uko happy.
Hata ukasirike, shida ni yangu ama ni yangu?
Ati nini wewe?
Hebu niache, hebu kai, kai.
Msipigane, msipigane tafadhali. Msipigane.
Mimi ndo napiga.
Wa Shaniz, tafadhali.
Anajaribu
Nitakunyorosha.
Ongelesha mama mkubwa in a good way. Msije mkakorofishana kidogo.
Ananipiga. Hebu nikuulize, like for real, ananipiga lakini unataka nimuongeleshe vizuri.
Mali ya kijana yangu utanipatia ama utanipatia?
Unajua ni
Unataka nikuongeleshe vizuri mimi?
Nini? Niongeleshe vizuri.
Hey. Oh my God, like I'm crazy. Mimi nikuongeleshe vizuri na unanipiga.
Niongeleshe vizuri.
Unanipiga.
Niongeleshe vizuri.
Ametokea kwa barabara gani hata sijui. Ukikuja hapa ulikuwa unataka kuongelesha vizuri.
Wewe mali ya kijana yangu utanipatia ama utanipatia?
Hebu mimi ndo unanipiga.
Ni wewe.
Mimi ndo unanipiga.
Kwani kuja hapa.
Hebu
Hebu mwache kupigana tafadhali.
Mali ya kijana yangu utanirudishia ama utanirudishia?
unapiga nani? Unajua mwenye unapiga?
Wewe unaona nimeshika nani?
Mama Badimalo, tafadhali.
Unajua mwenye unapiga? Like unajua mwenye unapiga eh?
Wewe unaona nimeshika nani?
Acheni kupigana tafadhali.
Unajua mwenye unapiga?
Kwani ni nani napiga? Si ni wewe?
Unajua mwenye unapiga?
Si ni wewe?
Acha nikuache, piga basi.
Mama Badimalo.
Piga.
Mali ya kijana yangu unarudisha ama utarudisha?
Piga. Unajua acha kuitisha mali, piga.
Mali ya kijana yangu unarudisha ama utarudisha? Ndio nakuuliza, mali ya kijana yangu utarudisha ama utarudisha?
Nakwambia upige.
Utarudisha mali ya kijana yangu ama utarudisha?
Unajua umenichosha hadi wewe.
Msipigane, msipigane tafadhali.
Mwache anipige. Sasa anajifanya kuna nguvu, kuja.
Msipigane, msipigane.
Kuja basi ndio ujue wewe ni mwanamke.
Msipigane, unajua tunafaa kusolve hii mambo kama watu wa tunajua kusolve mambo.
Kuja. Kuja.
Mama
Rudi hapa.
Mimi si kuja hapa.
Badimalo, msipigane tafadhali.
Si uko na miguu. Kuja.
Sikia tumalizie kitu in a good way.
Si anajifanya mwanamke. Nipige.
Shaniz, ulimuitia nini tafadhali?
Ulinitia nini?
Ameshinda akitisha mali, si ndio?
Ni mali ulikuwa unanipatia ama ni nini ulikuwa unanipatia wewe?
Acha, acha, acha. Acha, acheni kupigana bro, stop recording
Hebu niache.
Ni mali ulikuwa unaniletea ama ni nini?
us kindly.
Ulikuwa unanitia nini?
Si uniache.
Acheni, acheni kupigana tafadhali.
Ulikuwa unanitia nini?
Umenyamaza ukasikiza?
Ulikuwa unanitia nini?
Wah.
Ulikuwa unanitia nini?
Hebu acha kunipiga.
Ulikuwa unanitia nini?
Acha, acha kupigana.
Unajua wewe ni kama
Acheni kupigana. Acheni kupigana.
Ulikuwa unanitia nini?
Unajua wewe ni kama mamangu.
Hebu Shaniz.
And so?
Unajua wewe ni kama mamangu.
Hebu acheni kupigana. Acheni kupigana tafadhali.
And so?
We. Si poa mpigane. Si poa mpigane tafadhali.
Mwache anipige. Unajua ni kama mamangu.
And so?
Chukua nguo yako. Chukua nguo yako.
Mwache kwanza. Si unajifanya wewe ni mwanamke.
Chukua nguo yako.
Kuja.
Acheni kama ni hivyo, Shaniz. Acheni kupigana.
Mwambie akuje.
Shika, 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 shika hii. Wah.
Kuja. Wewe ni mwanamke.
Shaniz. Shaniz. Acha, acha, acha.
Si anajifanya wewe ni mwanamke anajua kupigana, si mwache akuje.
Kuja.
Hebu acheni kupigana.
Kuja.
Shika, shika nguo zako tafadhali. Wah. You are causing chaos here.
Si unajifanya wewe ni mwanamke.
Shaniz.
Umenitia nini?
Unajua mimi tumeanza vizuri, si ndio? Tumeanza vizuri.
Tafadhali, unajua sisi ni watu wazima.
Umenitia nini hapa?
Hebu valia nguo zako tafadhali.
Ni mali unanitia ama ni mdomodomo?
Unajua aje? Hebu sikiza. Tumeanza, hebu sikiza.
Ni kidomodomo unanitia ama ni mali?
Tumeanza vizuri, si ndio? Nani ameanza kupiga mwingine?
Sasa mama Badimalo tafadhali.
Ndio nakuuliza.
Umesikiza?
Tuongee kama watu wazima kwanza tafadhali.
First of all umesikiza?
Unajua tukifanya hivyo kuna vile ambavyo mtaenda kutosikizana tafadhali. Shaniz, mali ya mwanae mwana wa mama Badimalo utayarudisha ama itakuwaje?
Sasa angesikiza hiyo kuliko kunipiga. Unajua anajifanya yeye ni mwanamke. Unajua unapiga nani? Unajua unapiga nani?
Sasa ulimuitia nini hapa tafadhali? Hebu tueleze.
Amesikiza. First of all amesikiza. Nimemwambia kitu moja. Ukiacha kuitisha hizo vitu zote, that's the time you'll get peace with me.
Hiyo ndio kitu umenitia hapa.
Hiyo ndio kitu nimekuitia.
So like ulimwambia, ulikuja, ulimuita intention, ulimwambia kwamba hakuna vile ambavyo utarudisha mali yake.
Hakuna. Si ulimit rasta. Si ulimit rasta. Ulipata?
Mama Badimalo, tafadhali, unajua hii kitu ikifika hapa ni kama mtaenda kufollow legal processes because unajua kama imefika hapa amekwambia kwamba until uache kumuitisha hizo vitu zake ndipo utaweza kupata hela. Na unaona vile anavyokuambia ni kama huwezi jua plan yake ni gani, si unaona? So ukiendelea sana unaweza pata intention yake ni tofauti. Juu alikuwa amerequest ya kwamba anataka kuongea na wewe moja kwa moja. Kufikia hapo madrama unajua sipendi, na kwa hapa ni kwa barabara, hata watu wanaweza tokea from nowhere waanze kuwatandika. Shaniz, unajua wewe ndio unaweza pigwa, wewe ndio unakaa young.
Unajua hata yeye mwenyewe kwanza anipige. Unajua amejifanya mimi. Si unaona mimi nimetulia ndo aache vita.
Lakini wewe mbona usimuongeleshe vizuri?
Akajifanya.
Unajua unafaa kumheshimu mwanzo.
Unajua aje, nimemwongelesha vizuri, yeye akajifanya ako na nguvu, anaweza nipiga, anaweza nifanyia sijui nini. Mwambie anipige basi.
Hii ndio kitu ameniletea.
Sasa nyinyi
Ungekuwa na peace, ungesikiza vitu zote.
Hii ndio kitu amenitia.
Hata ache hivyo huko kwa barabara. Hata hapo katikati ya watu.
tafadhali. Unaona vile watu wamejaa huko. Director, unaona vile watu wamejaa huko. Watu wanashindwa jamani, hii mambo itakuwaje? Unaona? So I think itabidi tumemalizia hapa because hamsikizani na hamuongei kama watu wazima. Unajua?
Okay, mimi nimecall. Ehe.
Sasa wewe ndio ulikuwa umeita mama Badimalo hapa. Unafaa umueleze jamani, umwambie iko hivi na vile. Lakini si eti unainuka na kiburi, unajua.
Unajua kwa nini nimeinuka? Mimi hadi nilianza hadi nilikuwa na furaha. Yeye akajifanya anajua kunitoa manguo, sijui anajua kufanya nini.
Ikabidi hadi mimi nimekasirika, si unaona?
Lakini sasa kila mtu sasa hii ameloa, si ndio? Kila mtu sasa hii ametulia. So, hebu eleza nini tujue itakuwaje tafadhali.
Mimi sina maneno na yeye.
Unajua ni nini?
Mimi ile kitu ninataka niambie ukweli wa maneno. Mali ya kijana yangu utanipatia au hautanipatia?
Mimi si nishasema no. Hiyo si swali tena. Hiyo sio swali tena please.
Hiyo si swali.
Hiyo si swali tena. Labda ulize kitu kingine. Ulitisha rasta ulimuona, si ndio? Kijana wako sijui alimpata ama hakumpata sijui. Sasa nataka uache kuwafuata.
Kwa hivyo huu upuzi ndio ulikuwa unaniitia nitoke huko juu.
Ngoja usikize.
Nitoke huko juu nikuje nisikize upuzi.
Mimi nakwambia acha kufuata life yangu, si unaona? Full stop.
Wow. Sasa hapa kama mtasikizana jamani, unasikia wanasema acha kufuata life yangu. Huyu.
Mimi nilikuwa namwambia acha kufuata life yangu cause unajua hadi siwezi tembea na amani, inabidi nimevaa makofia sijui nimejifunika, nimebakisha tu macho. Ukipita hivi hadi watu, hata ni jana watu walikuwa wanataka kunipiga waniulize sijui eti Mama Steve, Mama Steve. Mpaka unatuma watu.
Si upigwe. Pigwa.
Watanipiga lakini na mimi nitakuonesha.
Pigwa. Kwani mimi ndio siwezi nikakuonyesha? Pigwa.
Nionyeshe basi.
Pigwa.
Ungekuwa unaweza nionyesha sasa ungekuwa ushanionyesha already my friend.
Ebu ongea na huyu mama. Hata siwezi nikamuita msichana.
Shaniz. So, wewe unataka aje sasa? Hutaki kulipa kabisa.
Mimi sitalipa, by the way sitalipa.
Hutaki kurudisha.
Unaona ile siku sasa utaita rasmi nikuwe hapa na rasa kuwe hapa. Hiyo ndio siku sasa.
Mali ya kijana yangu nimekwambia utalipa. Utalipa ama utalipa wewe?
Tafadhalini, hebu acha kupigana.
Utalipa ama utalipa? Eh?
Acheni kupigana, nitawacha mpigane.
Unajua umenifika mwisho. Unajua umenifika mwisho.
Nitawacha mpigane.
Eh?
Nitawacha mpigane.
Mali ya kijana yangu utalipa.
Unajua umenifika mwisho.
Nitawacha mpigane.
Eh? Mali ya kijana yangu.
Unajua umenifika mwisho.
Mali ya kijana yangu utalipa ama utalipa?
Nitawacha mpigane.
Eh?
Unajua uko na nguvu, si ndio?
Eh? Ndio nakuuliza mali ya kijana yangu.
Nitawacha mpigane.
Unajua
Hebu achia hapo, achia hapo kupigana.
mwache.
Acheni kupigana.
Anajifanya kana uko na nguvu.
Nikuangushe wewe.
Acheni kupigana wallahi, acheni. Acheni, acheni. Acheni kupigana.
Unajua unajifanya uko na nguvu.
Acha, acha, acha kupigana. Acha, acha kupigana.
Unajua unajifanya uko na nguvu wewe.
Acha kupigana. Acha, acha. Acheni kupigana.
Si mwache, mwache, mwache.
Mama, mama. Hebu acheni, acheni. Sawa, acheni sasa kila mtu aende zake.
Nafikiri mimi ni yule kijana wako.
Mmeniudhi sasa kama mnapigana tukiongea. Shaniz, kila mtu aende zake sasa.
Nonsense.
Kama ni kupigana, we Mama Badimalo, tafadhali wewe ondoka, acha huyu msichana.
Naweza nikakuumiza saa hii wewe.
Bado unanifuata?
Si wache. Hebu enda. Shaniz, enda tafadhali. Enda, enda.
Nataka kwanza nimuumize ndio nisikie raha.
Hebu enda.
Siumize.
Sikuje.
Umiza.
We, enda nikurudishe kwako. Shaniz, acha, acha.
Mwacha akuje.
Kuja, kuja tena.
Ani nitashika ndio kuachana na wewe.
Hebu acha nikupigana hivyo. Twende, twende.
Ani nitashika ndo nitaachana na wewe.
Utanikasirisha sasa.
Wewe unani ananipiga.
Shaniz, acha, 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 acha kupigana. Wewe enda. Kuja uende. Wewe enda.
Kuna aliyofaka.
Wa. Mama Shaniz. Shaniz. Acha, acha maneno mengi, sawa?
Nakuumiza wewe.
Wewe.
Wa, sasa mtasikiza. Hebu enda. Kofia utaletewa.
Kwenda kabisa. Sura mbaya.
Acha, acha. Acha.
Sura mbaya ni kijana wako na hiyo mali yake.
Wa. Mama Badimalo.
Chukua hiyo na
Wa. Sasa tutawasaidia aje kama hamuelewani jamani? Eh?
hiyo ndio upuzi ulikuwa unanitia.
Unajua mimi sikuwa natarajia. I thought like anakuja kukupea vitu.
Kunipea nini?
Juu alikuwa ameniongelesha in a very good way. Akaniambia nataka kuongea na Mama Badimalo tumalize ile story. Na mimi
Yeye anajua mimi mwenyewe niko na hasira zangu ambazo yeye mwenyewe aliniletea.
wa
Na bado anaendelea kunifatafata. Bado anaendelea kunifatafata. Sio mali, sio nini, hataki kunipatia.
hii ni ngumu tafadhali. Itabidi umeenda umetulia.
Tutakutania mahali pengine, sio hapa. Mimi mwenyewe ndio nitamtafuta sasa.
Wa
Na atakipatapata.
pole pole sana Mama Badimalo. Unajua sikuwa natarajia kama itakuwa vita. Juu vile ambavyo aliongea mimi nilitumai ya kwamba huyu vile ameongea, juu alini request in a very good way, akaniambia nataka kuongea na Mama Badimalo tafadhali unaweza mtafuta. Mimi nikasema labda ame change mind. Eh?
Hapana, ako na kisasi. Kuna jambo linamsumbua.
Hmm?
Ndio, kuna jambo linamsumbua. Hii mali ni kama hataki kupeana.
Mm.
Ndio, lakini mimi mwenyewe nikitaka hiyo mali atanipatia. Nitamfuruga mpaka atanipatia. Sitamwachilia hivyo hivyo.
Sitamwachilia tu hivyo hivyo.
Wa? Pole pole sana Mama Badimalo. Umeumia? Eh?
Kuna mahali ameniumiza hapa kwa mkono.
Amekuuma ama amekufanyia aje?
Ni kama ameniuma.
Wa? Sijui itakuwaje?
Lakini hii nitalipisha.
Eh?
Hii lazima nitalipisha. Simuachi.
Wa?
Sitamuacha, sitomwacha kamwe. Yeah.
We sasa itabidi umerudi nyumbani. Kama nimekuharibia muda tafadhali naomba unisamehe. Sikuwa natarajia haya yote kutokea.
Mmeniharibia muda. In fact mmeniharibia muda. Mimi sikudhani eti itakuwa hivi. Nilifikiri yale mnaniitia.
Hata mimi aliniongelesha in a very good way, nikasema basi kama umesema hivyo tuende kwa Mama Badimalo. Kukupigia simu ukaniambia hutaki mtu kwako. Ukaniambia tukungoje mahali hapo kwa hiyo barabara utakuja. Tukakungoja. Lakini vile ambavyo alikuwa anasema, unajua mtu kama alikuwa na nia mbaya hata angekuja kwako. So alikuwa ameongea hivyo, nikasema we kama amesema hivyo basi tunafanya nini?
Ni kweli.
Tunakuja hadi wapi? Hadi kwako. Niachie kofia ni yangu tafadhali. Hiyo kofia ni yangu. Niachie tafadhali. Nirushie, nirushie. We, sasa hii place wanaiba hadi kofia.
Ungeacha waende nayo.
Acha tu nimwekee, unajua hata kama amekukosea labda ni shetani anamtumia.
Ungeacha waende nayo.
Ndio nimesikia watu wengi wamesema kwamba huyu mwanadada kuna vile ambavyo shetani uko ndani yake. Mama Badimalo, tafadhali wewe utafika salama. Alafu huyu msichana mi mwenyewe nitajaribu nimuongeleshe nione itakuwaje.
Itabidi uongee naye. Umuongeleshe kwa sababu mimi mahali tutakutania tena. Nitakuja kama nimejipanga. Itabidi nije kama nimejipanga. Yeah. Na mimi sitasikiza upuzi tena. Itakuwa mambo mbaya.
Nimekuelewa.
Mimi na yeye hatutaelewana kabisa. Ndio.
Sasa so guys, hivyo ndo kumekuwa siku ya leo jamani, imekuwa ni muhadhara, watu wamepigana hapa. Mama Badimalo kumeenda hivyo, wajasikizana na Shaniz we, wallahi wamepigana. Sikuwa natarajia hivyo. Huyu msichana anapiga mama mkubwa. Though wote wamepigana, nimejaribu ku defend lakini kumeshindikana. So acha nirudi nyumbani pale nitafute mmoja mmoja nione itakuwaje. Hao watu ni kama wanataka ku revenge to each other. Juu Mama Badimalo alifall in love kwa Rasta na yule mwingine, yule msichana alifall in love kwa Steve. So sijui itakuwaje. Until next time guys, bye bye.